Kwangu mlimani pale ninatoa moshi. Kwanza Kasongo nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ile wasaliti wote kwetu ya jamii tumewatangazia operation inaitwa Fagia. Na mimi nataka tulete operation Fagia hapa Ukambani. Mnataka tulete operation Fagia? Nikisema harambee mnasema Fagia. Harambee! Wasaliti ya jamii, UDA, Wheelbarrow, akina Mutuse, watu yote takataka, watu ile yote kasia, wale wote wamepotea, wale hawafuati Kalonzo, wafagiliwe wasifagiliwe. Na ile mtu anaitwa Soprano na Soprano na Kasongo, tufagie Kasongo. Unajua pale mimi nimehangaisha Kasongo, nimemkimbiza kama baisikeli ya kuibua. Sasa ameona amekwama, anatuma hiyo mtu anaitwa Soprano ambaye ni Deputy President Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Sasa Kasongo amekwama, ati ameleta hiyo mtu amsaidie. Akiita mkutano kama hii, watu wanamwangalia tu, ati hii ndio mtu ya Kasongo. Kwani maneno ya Kasongo imeharibika kiasi hii? Sasa akianza kujitetea, watu ya mlima wanaanguka na micheko. Anaanza kuomba ati kura ya kusaidia Kasongo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Kasongo amekwama hajakwama? Kasongo akwamishwe asikwamishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Tumekubaliana watu wetu, mtamsaidia Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wale waaminifu kwake na jamii ya Wakamba. Nionyeshe kwa mkono. Basi mambo ni hiyo, si ndio? Nikimalizia, huyu mtu ya Kasongo anaitwa Duale, mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Sema na sauti asikie, SHA inafanya kazi? Sasa anajibizana na sisi pale Kenyatta National Hospital kimeumana. Delay and non-remittance of statutory deductions. Pesa ya wafanyikazi haifiki kwa bank. Wale wako na maloni imekuwa na interest ya juu na penalties. Ile pesa ya e-Citizen Kasongo ameiba. Pale hakuna dawa, hakuna laboratory reagents. Watu wanaenda kutafuta usaidizi nje. Suppliers bado lipwa. Blood bank hakuna. Chakula ya wafungwa ya wagonjwa hakuna. Imefika pale wafanyikazi wamehangaika. Deductions ya pay as you earn hakuna. Ile ya NSSF hakuna. The hospital is collapsing. Na Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta. Wewe Duale unasema ati wewe ni mtu ya integrity. Hapo mbeleni kulikuwa na online platform inaonesha kila siku pesa ya SHA imelipwa wapi. Vigilant Kenyans wakajua unalipa pesa to non-existent hospitals, mnaiba hiyo pesa na Kasongo. Tangu wa Kenya wakuanike ukaondoa hiyo platform. Kama wewe uko na integrity vile unasema Aden Duale, rudisha hiyo online platform every day ilionyeshe pesa ya SHA inalipwa wapi kila siku, ndio Wakenya wajue, si ndio? Sasa huyu Kegei mtammalizia? Ni Kegei si Kegei? Unajua alikuwa analia ati mimi namtukana na muita mwizi. Sasa mimi nikaona kwa sababu sitaki mambo mingi, tubadilishe kutoka mwizi akuwe nani? Imekubalika? Hiyo imekubalika? Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini? Nikirudi mlimani niseme anaitwa nini?
Watu wale wanajua anaitwa King'ei, mkono juu. Kuna mjumbe hapa anaitwa Susan Kiamba, mnamjua? Mlitoa wapi huyo mama? Eh? Huyo mama ni dume kamili. Eh? Aliangalia Ruto kwa macho, akamwambia wewe ni King'ei, wewe. Hii mama ni dume si dume? Aangaliwe asiangaliwe? Na mkichoka na huyu mama, mnipete akuje mlimani. Mimi nataka wamama kama hao wanakaa kama Maumau. Huyu mama ni kama Maumau. Anaangalia Kasongo kwa macho, anamwambia wewe ni King'ei. Mtamwangalia Susan? Anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Apewe asipewe? Na hii kijana senator, mwili kidogo lakini akili mingi. Anaitwa nani? Unajua pia ni wakili yangu. Ananisaidianga. Unajua mimi ni mtu ya matatizo mengi. Si unajua? Si unajua Kasongo ananilima sana. Si alinifukuza kwa kazi. Akanyang'anya watoto yangu biashara. Ananitafutia makesi kila siku. Sasa huyu Manzo ni wakili yangu. Na tunakaa sisi ni majirani. Kwa hivyo mimi naomba mtu yote anapenda Riggy G apende wakili yake Dani Manzo. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Lakini ya kula kule atengeneze mwili pamoja kidogo. Si ndio? Unajua Kasongo anatukana sisi wale mwili yetu iko sawa. Anasema hatuendi gym. Ni kweli hatuendi. Tukienda gym tukitoka Kasongo atapita. Wewe Kasongo, wacha kwanza tupambane na wewe. Ukienda Sugoi the following day tutakuwa kwa gym kupiga tisi. Lakini for now, mnataka tuende gym ama tupambane na Kasongo? Ama tuende gym? Tuende gym. Hii mtu atatuweza. Si ndio? So Manzo aongeze mwili kidogo ama akae vile yako. Akae hivyo. Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja lini? Eh? Ati? Ho, Kuzo alete nyinyi. Sasa Kuzo umesikia? Ulete hii watu, lakini Kuzo ako na kazi mingi. Wacha Susan Kiamba alete nyinyi. Si ndio? Si Kuzo ako na kazi mingi ya kugangana na Kasongo. Wacha Susan alete nyinyi. Basi tatu nne mkuje huko, mkuje huko tukule kidheri. Si ndio? Mimi nashukuru sana kwa Muthokoi. Si ndio? Nimekula Muthokoi nimefurahi sana. Tena nimepitia mahali nimekamata mbili tatu nikapata usingizi. Wazee watafuta usingizi watafute. Eh? Wazee watafuta usingizi. Nyinyi mnatafutaga usingizi na moja mbili, lakini msipitishe tatu. Moja mbili inatosha. Na kiongozi asikie, unajua ameokoka. Hatutaki Stephen najua hiyo maneno. Hiyo ni maneno ya si labda amesikia. Amesikia? Hiyo maneno yetu na mimi yasijui. Sisi wa mbili tatu tupange mambo yetu. Si ndio? Harambee. Asante.